Bwana Yesu nalo ni tamu. Karibu sana. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza, inapendeza. Kuna sehemu singeendelea. We, ni moto bwana. Makofi kwa Yesu. Tusalimiane, tusalimiane kwanza. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Ni wakati mzuri wa salamu, ni wakati mzuri sana wa salamu. Tunaweza keti tu sote, tunaweza keti tu. Inapendeza. Majina yangu ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro. Ninamshukuru Yesu kwa ajili ya mema anayotutendea. Nikiendelea na yale ambayo tuko nayo leo, inapendeza sana, na Yesu Kristo anapozidi kukaa miongoni mwetu, ishara ya kwanza kwetu ni upendo. Tupendane kama yeye alivyotupenda. Wanadamu wanasema katika misemo yao, wengine watasema ni Waswahili, lakini wanasema sifa nzuri hupewa maiti, lakini ukiwa hai maadui wako wengi tu, maana si watu wote watakupenda. Lakini yule ambaye amekwisha lala mwili ni maiti, huyo sasa kila mmoja akisimama anasema fulani alikuwa mzuri. Sifa nzuri inapewa maiti. Ukiwa hai tarajia lolote kutoka pembe zote, haswa ukiwa hai na wewe ni mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama vile yeye alivyokataliwa, hata nasi pia tutapitia maudhi, tutapitia vita, tutapitia mambo mbalimbali, lakini utakapovumilia mpaka mwisho utaona umuhimu wake. Makofi kwa Yesu. Shetani hatuwezi, tutapigana naye kwa njia zote. Tuko tayari kupambana naye kwa njia zote. Ninazungumzia maudhi. Kabla sijaenda kwa ujumbe wangu wa leo, ninazungumzia kuudhiwa. Hii ni by the way na pia ni mawaidha. Unapokuwa mteule, ni lazima utakwazwa. Hiyo ni uweke katika mahesabu yako, na tutasoma andiko moja linaloenda na mambo ya makwazo. Unaona, sasa hivi unaweza kuwa unahudumu vizuri, hauguswi na mtu, ama unaimba, unafanya nini, lakini itafikia wakati katika huduma yako kutatokea mtu atasimama kama mwiba kwa ajili ya kukudunga, ukifikiria ni vibaya, huenda ikawa anakuchonga ama anakuweka katika njia za sawa. Kwa hiyo elewa tu kwamba maudhi kwa huduma ni jambo la lazima. Timotheo nafikiri wa pili 3:12, nisomewe wasomaji. Timotheo wa pili 3:12. Timotheo wa pili 3:12.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12.
Inasemaje mtumishi?
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Hebu ngoja kwanza. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kama unapenda kuishi maisha ya utauwa, nitafafanua kidogo. Utauwa ni utakatifu. Ukitaka kuishi maisha ya utakatifu ndani ya Kristo Yesu, utaudhiwa tu my friend. Maudhi lazima. Hebu songa mbele kidogo. Kuudhiwa ni lazima hiyo, bayoda.
13. Lakini watu wabaya
Lakini watu wabaya
na wadanganyaji
Waovu wakidanganya na kudanganyika.
wakidanganya na kudanganyika.
Wewe utaudhiwa. Watu wabaya na waovu wataendelea kudanganya na wao wenyewe pia watadanganyika, lakini wao wabaya ndio watakao kuudhi wewe. Keti tu mtumishi. Mtu yeyote aliyejitolea kumtumikia Yesu katika roho na kweli, maudhi ni lazima. Utaanza kuudhiwa nyumbani, udhiwe kazini, ukija hapa kanisani ugongwe kabisa, lakini simama na Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio maana mchungaji mwenzangu alipokuwa anaongea akasema kukimbia kanisa sio suluhu. Amesema kukimbia kanisa sio suluhu. Suluhu ni kusimama ndani nawe utapona. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Inapendeza. Dada yetu Lydia Neema amesema hapa kwamba alikuwa akiingia kanisani anasikia watu wanashuhudia ya kwamba asiye na mwana ama aliye na mwana ana ushuhuda. Aliye na mwana sio asiye na mwana, aliye na mwana. Sasa Neema Lydia wetu anakaa hana mwana, mtoto hana mwana. Sasa watu wanatoa ushuhuda. Yeye ametulia, sina mwana, sina mtoto. Anatulia tu, watu wanatoa ushuhuda, anasema sasa hili neno linamaanisha nini? Pigia Yesu makofi kwanza, makofi kwanza. Lakini baadaye akaja akafahamu mwana ni Yesu. Aliye na Yesu hakosi ushuhuda. Makofi kwa Yesu. Sasa leo tutazungumzia mambo yanayokanganya ama mambo yanayohitaji kufahamika katika roho, kama hayo ambayo Lydia Neema alikuwa haelewi. Alikuwa hajui kwamba mwana ni nani, si ni sawa? Na wale wamama wenye watoto si waende basi wakatoe ushuhuda, yeye hana mtoto atakaa, hana hataki shida na mtu, kumbe mwana ni yeye. Sasa leo wacha tuzungumzie mambo kama haya ambayo yanaweza kuwa magumu kati yetu kuelewa. Katika Biblia mimi huwa nakubali kwamba kuna mambo ambayo yalikoseka na yanakanganya, na kuna mengine yamekaa kama yanakanganya lakini hayakanganyi, bali ukitafuta katika ufunuo wa Roho unapata iko sawa. Lakini kuna mengine yalikoseka tu waziwazi, hata sisi tunakubali kuna maandiko mengine yalikoseka. Wacha tuzungumzie hiyo kwanza. Leo nataka kufundisha, tafadhali kama una kalamu na karatasi kaa tayari, kwa sababu unaweza kukutana na Wahindi, kukutana na Waarabu, kukutana na Waislamu, kukutana na wale ma-atheist, wale wanaosema hakuna Mungu kabisa, hakuna Mungu, hakuna kitu kinaitwa Mungu. Nao wakakuchallenge kwa maandiko mengine ndani ya Biblia. Lakini ukijua utajua msimamo wako na ufunuo wa Roho ni upi. Si ni sawa? Kwa hiyo nataka tuwe makini nikifundisha mambo haya. Si ni sawa? Wacha sasa tuanze kwa Biblia, ndiyo tumeanza sasa. Wacha tuanze katika kitabu cha Samueli kama sikukosea. Nafikiri tutaenda tu sawa namna hiyo. Tuanze kwa Wafalme, Wafalme wa kwanza. Na mpendwa, nisikize tu, kuna mambo mengine yatakwenda labda yatakusaidia, ni madogo tu. Tumehubiri mambo makubwa, lakini haya madogo pia yatatusaidia. Wafalme wa Pili 8:26. Nisomee Wafalme wa Pili. Ni vitabu ambavyo vimeandikwa yamkini na watu tofauti. Tutasoma Wafalme wa Pili na tusome Mambo ya Nyakati. Wafalme wa Pili imeandikwa na mtu mwingine, labda Mambo ya Nyakati pia imeandikwa na mtu mwingine, lakini katika kusoma tupate kuelewa. Leo nafundisha haya, twende Wafalme wa Pili 8:26. Wafalme wa Pili 8:26.
Kitabu ni Wafalme wa Pili 8 mstari wa 26.
Ndiyo.
Nasema, Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22.
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22
alipoanza kutawala.
Alipoanza kutawala.
Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Na jina la mamaye
Na jina la mamaye
aliitwa Atalia
aliitwa Atalia
binti Omri
binti Omri Mfalme wa Israeli.
mfalme wa Israeli.
Keti tu kwanza. Ahazia alianza kutawala akiwa na miaka 22, alafu akatawala mwaka mmoja peke yake. Sasa 22 na moja ni ngapi? 23. Si ni sawa? Sasa maandiko kama haya ya Ahazia yako tena kwa kitabu kingine, lakini kwa hicho kitabu kingine kina tofauti na hichi kitabu cha kwanza. Hapa ndipo wenzetu walio na siasa katika Biblia ama ambao hawaamini Biblia na hawaipendi wanakuleta na kukwambia Biblia si kitabu kitakatifu kwa sababu mambo yake yamepishana. Hebu twende kwa Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili. Ningependa tusikize kwa makini, ni mambo madogo lakini yatakusaidia kuhubiri. Mambo ya Nyakati wa Pili 22:2. Ujumbe ni the same. Labda waandishi ndiyo tofauti, lakini ujumbe ni ule ule wa Ahazia vile vile kama vile wafalme. Yaani imerudiwa katika Mambo ya Nyakati. Tusikize huyu Mambo ya Nyakati naye anasemaje?
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 22 mstari wa 2.
Ehe.
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 Alipoanza kutawala.
alipoanza kutawala. Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri.
Na jina la mamaye aliitwa Atalia binti Omri. Si mnaona ni the same? Jamani kanisa, tuko pamoja? Eh? Nasema, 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 nasema. Hakuna, hakuna, hakuna. Amina. Kama kuabudu ndio kutaingiza watu mbinguni, nyote mmefeli. Nitaingia peke yangu, nitaingia tu peke yangu, nikiwa peke yangu. Angalia vile Biblia inavyosema. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 44. Tumeona tofauti, hatujaona? 42 Akatawala mwaka mmoja ni 43. Lakini ujumbe ni the same. Ni nini kimekoseka hapa? Maana kwa wafalme alitawala miaka 22, alikuwa na miaka 22 akatawala mwaka mmoja. Kwa Mambo ya Nyakati ana miaka 42 na akatawala mwaka mmoja. Sasa hapa ndio nilikuwa naja kuambia ya kwamba kuna mambo yamekanganyika ndani ya Biblia, lakini kwa mambo kupishana namna hiyo haifanyi Biblia kisiwe kitabu kitakatifu. Ndiyo, kwa kukoseka huko mtu atachukulia kwamba ujumbe wote huo hauna maana, lakini hebu fikiria, miaka tu ina shida gani katika hiyo habari yote? Miaka ikipishana kuna shida? Ni miaka tu imepishana. Miaka ya Ahazia sio kitu sana kwetu. Tunataka kujua kile kilifanyika hapo. Lakini ukipata mtu ambaye ana siasa ya maandiko anakwambia mbona Biblia imesema 22 huku na huku ikasema 42? Je, Biblia yenu ina maana kweli ama ni kitabu kitakatifu? Lakini nakwambia leo hayo ni makosa ya uchapishaji na makosa ya utafsiri. Waliotafsiri na kuchapisha hivi vitabu walikuwa pia ni wanadamu. Sasa usizingatie hapo kwa miaka Na ukakosa ujumbe wote mzuri. Miaka ya Ahazia sio si kitu kwetu. Tunataka kujua ni nini ilifanyika kizuri wakati wa utawala wake. Lakini utakutana na Muislamu akwambie Biblia nini, angalia hii. Kuna mambo 5,500 ambayo imekanganyika ndani ya Biblia. Ni makosa ya uchapishaji na utafsiri. Lakini nakufunza leo ya kwamba ikiwa unaelewa kile unafanya, hata aje Muislamu akuchallenge na hii, Yesu atakupa maarifa. Makofi kwa Yesu. Kwa sababu hatukuwa na haja sana na miaka ya Ahazia, tuna haja na kile kilichotendeka na tunafundishwa nini pale. Makofi kwa Yesu. Hiyo nafikiri umeshika. Yesu akusaidie. Twende kwa lingine. Siku ya kufufuka kwa Yesu katika Biblia zimepishana. Nitasoma 1 na 2 alafu upate kuelewa, ili uwe na tayari. Mtu akikwambia mbona hapa imepishana, unaweza kumfundisha. Nafundisha hivi kwa sababu watu wengi, hata wengine wanataka kuokoka, lakini wana maswali yao. Utakuta mtu ameweka maswali yake kama 10. Akikuuliza hii, ukijibu vizuri anaweka tiki. Ukijibu vizuri anaweka tiki. Kisha yule mtu mwisho anakuambia mimi nampenda Yesu, nataka kuokoka, kwa sababu umemfunulia maswali yake yaliyokuwa yanamsumbua. Lakini ukishindwa wewe kutetea maandiko ya Kristo ambayo yanafaa yawe yameandikwa ndani mwako, basi hapo hata yule mtu hatapata kuokoka. Twende kwa kitabu cha Luka 24:7, siku ya kufufuka kwa Yesu pia imepishana vivyo hivyo tu. Ningependa uwe tu mwanafunzi mzuri. Tukuwa tunahubiri, lakini mimi napenda sana kuwa mwalimu, kwa sababu mara nyingi ualimu inafungua mtu kuliko mambo mengine yote. Yesu alikuwa mwalimu. Soma 24:7.
Kitabu ni Luka mlango wa 24 mstari wa 7.
Ehe.
Akisema,
Akisema,
imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi
imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa
na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
na kufufuka siku ya tatu. Tosha tu. Imempasa mwana wa Adamu ateseke na kusulubiwa, akitiwa mikononi mwa wenye dhambi, lakini siku ya tatu inampasa kufufuka. Yesu atafufuka siku ya ngapi? Inampasa siku ya ngapi afufuke? Umepata hiyo? Twende kwa Marko sasa. Marko 10:34. Nataka haya mambo yaweke akilini, yanaweza kukusaidia. Marko 10:34. Soma mtumishi. Ehe.
Kitabu ni Marko 10 mstari wa 34.
Amina.
Nao watamdhihaki na kumtemea mate
Nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua,
na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu
na baada ya siku tatu atafufuka.
atafufuka.
Baada ya siku tatu ni siku tatu zimepita, imeongezeka moja ya hii. Baada ya siku tatu ni siku ya hii. Kwa hivyo baada ya siku tatu ndio atafufuka. Sasa Yesu hapa ni kama alifufuka siku ya 4, ambapo zimepishana. Lakini haya ni makosa tu ya uchapishaji, na Marko aliona kivyake na maoni yake, na Luka naye akawa na maoni yake. Lakini wakati wa kuchapisha huenda ndiyo mambo haya yalifanyika. Huenda Kiswahili hakikutumika vizuri. Ni lazima tuelewe kuna kitu kinaitwa human error, makosa ya kibinadamu. Lakini ukipata Muhindi, ukipata Mkristu ambaye yeye ameshikilia, ukipata sana Muislamu, atakwambia kitabu chenu hakina maana. Na nakwambia wazi, yamkini wengi waliokuwa wanamtukuza Yesu waliamua kusilimu ama kuingia kwa hizo dini zingine kwa maandiko kama haya. Anakwambia kama Biblia haina msimamo, hata imezungumza hivi na huku inazungumza hivi, wewe unafanya nini kwa kitabu kisicho kitakatifu?
Yamkini hata tukichunguza zaidi ndani ya hivyo vitabu vyao pia kuna makosa tu ya uchapishaji, maana wanaochapisha na kutafsiri ni wanadamu tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unatawala. Makofi kwa Yesu. Changamka, changamka, makofi kwa Yesu. Hesabu ya wana wa Israeli. Tutaanza na kitabu cha Samueli wa pili 24. Soma Samueli wa pili 24. Wasomaji tafadhalini tukomboe muda, ndiyo Yesu atubariki. Yesu anasema tuenende kwa kukomboa wakati. 24 anzia moja tu.
Kitabu ni Samueli wa pili mstari wa 24 kuanzia 1.
Ehe, ndiyo.
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
Makofi kwa Yesu. Tena hasira ya Bwana. Hapa Bwana ana hasira, si ni sawa? Sasa hasira ya Bwana ilipowaka kwa sababu ya makosa ya Daudi, sasa Bwana akawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Kuna kitu kinaitwa hasira hapo. Hasira ya Bwana ilipowaka. Leo hii tunajua ya kwamba Yesu akiwa na hasira na mimi ataniacha, na akiniacha, je, ni lipi linatokea baada ya yeye kuniacha? Maana Yesu akiwa na hasira na mimi ataniacha mpaka nitakapotubu na kurudi kwa njia za sawa, ndipo atarudi tena kwangu. Kwa hivyo kuna hasira ya Bwana hapa iliwaka. Twende kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21. Wacha niangalie Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21. Andiko ni hilo hilo, mazungumzo ni hayo hayo. Twende, ila kuna tofauti kidogo tu pale. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21, maneno ni hayo hayo kwa upande mwingine. Twende.
Inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli
Ehe. Tena shetani akasimama juu ya Israeli,
akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Tosha tu pale imeandika hasira ya Bwana, huku imeandika tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Sasa pale mwanzo katika Samueli unaweza kusema ya kwamba yule aliyekuwa na hasira si Mungu bali ni shetani, kulingana na andiko hili. Hasira iliyokuwa pale, kama hukuangalia vizuri ili andiko, unaweza kusema ni hasira ya shetani, lakini ukweli ni kwamba katika andiko la kwanza ni hasira ya Bwana. Na ninakufunza hivi, Bwana alipomwacha Daudi, ndipo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati shetani sasa amechukua nafasi. Yesu akikuacha, anayechukua hiyo nafasi ni nani? Ni shetani. Yesu alipokuwa na hasira na Daudi, akamwacha Daudi. Sasa hapa tunaelezewa wazi wazi ya kwamba baada ya Daudi kuachwa na Mungu, shetani akaingia akamshawishi Daudi Ahesabu Israeli. Pigia Yesu makofi mazuri. Nafikiri kama unatembea nami unaelewa. Kuna mtu atakwambia kwamba angalia, aliyemshawishi Daudi afanye hivi na hivi, huku kumetajwa Bwana na huku kumetajwa Shetani. Sasa hapa tuelewe vipi? Lakini ukweli ni kwamba Mungu akikuacha hata wewe leo, atakayekuwa baba yako ni nani? Shetani. Na sasa Shetani atakushawishi utende kinyume na Mungu. Ninataka nikufunulie kidogo tu. Kwa wakati huo Mungu hakutaka wana wa Israeli wahesabiwe, hakutaka. Sasa Shetani alipomuingia Daudi akamshawishi Daudi ahesabu wana wa Israeli, lakini Mungu hakuwa anataka. Na sio kwamba ni dhambi kwa wana wa Israeli kuhesabiwa. Sio dhambi, lakini kwa wakati huo Mungu hakuwa anataka watu wahesabiwe. Kwa hiyo nia ya kuhesabu watu ilitoka kwa Shetani. Tukiangalia, turudi kwa Hesabu moja. Hesabu moja, wana wa Israeli wanahesabiwa tu na hakuna shida yoyote, kwa sababu ni Bwana amefanya nini? Ameruhusu. Hesabu moja moja. Hesabu moja moja.
Kitabu ni Hesabu mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Ehe.
Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai, hemani mwa kukutania, siku ya kwanza ya mwezi wa pili,
Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai, hemani mwa kukutania, siku ya kwanza ya mwezi wa pili, katika mwaka wa pili
katika mwaka wa pili, baada ya kutoka kwao nchi ya Misri.
baada ya kutoka kwao nchi ya Misri, akamwambia, ehe,
Akamwambia, mstari wa pili, fanyeni hesabu ya mkutano wote
fanyeni hesabu ya mkutano wote.
wa wana wa Israeli.
Tosha. Unaona hesabu hana shida nayo, si ndio? Lakini kwa wakati huo hakuwa na haja watu wahesabiwe. Shetani ndo alimshawishi Musa na nini Daudi wahesabu hawa kinyume na Bwana. Makofi kwa Yesu. Kama unanipata, nenda usome haya maandiko, yatakusaidia. Nataka nimalize na sehemu moja ambayo ni kufufuka, mambo ya kufufuka ama kufufua wafu. Alafu nitafundisha nikimalizia kuhusu pia uongozi katika sehemu hiyo. Mambo ya kufufua wafu. Katika bado tunatiririka tu na kuelewa maandiko. Katika mambo na wafu kuna mambo unapaswa kuelewa. Kuna kifo cha kwanza ambacho unakufa mwili na unakufa pia kabisa kabisa, hutaonekana tena kwa mwili. Na kuna kifo cha pili ambacho mtu anakufa roho, yaani roho yake inakuwa chafu, si ni sawa? Na kuna kifo cha tatu ambacho kinatokea sana katika mambo ya njozi na maono na ndoto. Unaweza kulala ukajiona umekufa ama ukaona mtu amekufa. Sasa ukilala ukijiona umekufa, kuna mawili. Kuna uwezekano, okay, kuna yote matatu. Kuna uwezekano ukafa kweli kabisa, ukafa tusikuone tena kwa mwili. Kuna uwezekano ya kwamba utakuwa tu mzima tukikuona, lakini ndani ya roho yako umekufa kimatendo, huna tena matendo ya utakatifu, lakini wewe ni mzima tu, hata ukitembea tunakuona, lakini umekuwa na roho chafu, hiyo umekufa. Na pia katika njozi, ukiwa katika maono, ukiona umekufa, tafadhali nisikize vizuri tu, inaweza kukusaidia hata ukasaidia mtu ama wewe mwenyewe ukajisaidia. Unaweza kulala ukajiona umekufa katika ndoto. Sasa hapa ndipo kuna kukanganya kidogo. Ukilala ukijiona umekufa ama fulani amekufa, kuna mambo haya mawili. Kuna uwezekano ya kwamba dhambi zake alizokuwa nazo sasa zimekufa, zinamwacha. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Sasa ukilala ukiona mtu amekufa, kuna uwezekano huo ya kwamba dhambi zake zile alizokuwa nazo sasa amekufa, zimekufa, zimemwacha. Kwa sababu kufa na kufufuka huwa tunazika dhambi, alafu tunatokea upande wa pili tukiwa kiumbe kipya. Kwa hiyo katika njozi ukiona mtu amekufa, Usiende direct ya kwamba amekufa roho, inaweza kuwa anaua vile vilivyokuwa ndani yake. Pengine mtu alikuwa katika maombi siku 7, anamwambia Yesu, niondolee hii miungu ya kusengenya, alafu akilala aote kwamba amekufa. Ni zile dhambi za kusengenya ndio zimekufa ndani yake. Sasa yeye anachipuka akiwa kiumbe kipya. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kwa confusion inaweza kumpata mtu, ama kwa vile nimesema mtu akifa roho ni mwenye dhambi, ukaanza kumwangalia mwenzako vibaya kwamba huyu vile nimeota amekufa, huyu amekuwa na roho mbaya. Ama ukamfata tu ukamwambia nimeota umekufa, utakufa kweli. Mambo mengine ni katika maono na ni katika njozi na yanahitaji ufunuo mzuri. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo ukiota mtu amekufa, kuna mambo mengi ndani yake. Na pia ukiota mtu amekufa katika njozi, huenda ikawa yeye mwenyewe kuna dhambi alikuwa anatenda, lakini ameamua kuziacha kwa hiari yake. Sasa zinazokufa ni nini? Zile dhambi. Ila yote yote inategemea na njozi imekuja vipi. Makofi kwa Yesu. Sasa huwa tunasema mteule hafi analala, lakini wacha tusome maandiko tuelewe kitu. Tuanze na Mathayo 10 mstari wa 8. Biblia inasema fufueni wafu. Hawa wafu tutawafufua vipi? Kuna mambo yanahitaji hekima katika kusoma Biblia, wapendwa. Sikatai ya kwamba kuna mchungaji anaweza kuombea mtu aliyekufa na akafufuka, sikatai. Wengi mnaona kwa ma TV wanafanya, lakini haswa Kristo alikuwa anamaanisha nini akisema tufufue wafu? Kwa sababu tusing'ang'ane na mtu ambaye amekufa tunamuombea afufuke, pia tutakuwa tunakiuka maandiko, maana kifo ni agano. Mbona unalazimisha afufuke na amekufa? Kwa hiyo tuangalie ni nini Yesu anamaanisha akiwatuma wanafunzi wake akisema fufueni wafu. Je, ni wafu wa aina gani? Nafikiri umeanza kupata picha kwa utangulizi wangu nilipokueleza aina ya vifo, si ni sawa? Lakini wacha tusomewe andiko. Tusomee andiko 10.
Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Wakafufue wafu gani? Kama unanielewa vizuri, kuna watu walikuwa katika dhambi, kuna watu walikuwa wamebobea katika dhambi, wakisikia lile neno tamu na safi, zile roho zao zilizokuwa zimekufa katika dhambi zitahuishwa, nao watarudi kuwa watu watakatifu tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata leo pia unaweza enda ukaitwa kwamba fulani ametuacha, na ukifika pale ikawa ni neema yako hiyo siku, labda alikuwa amezimia tu, ukiweka mkono kwa jina la Yesu akaamka kidogo, kaanza kujipa sifa, nimevifanya na viweza. Inawezekana, sikatai. Na watumishi tusing'ang'anie hiyo, maana hata hicho kifo nacho pia ni agano. Bila kifo tutamuona Bwana? Hatutamuona. Yesu mara nyingi anazungumzia mambo ya rohoni. Makofi kwa Yesu. Wacha tusome andiko lingine. Ningependa twende kwa Yohana Mtakatifu 11. Nitazungumzia 4 alafu itasomwa kuanzia 24, lakini 4 nitaizungumzia tu. 4 inasema ya kwamba ugonjwa wa Lazaro haukuwa wa mauti. Yohana Mtakatifu 11, wacha nifike kidogo. Inazungumzia hivi: naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa unaona Yesu anapinga kifo cha Lazaro kwamba si cha mauti. Mauti ni kwamba Lazaro anapolala roho yake itaenda jehanamu.
Sio kwa mauti ya mwili wala ya roho. Lakini anazungumzia kwamba ugonjwa wa Lazaro umekuja ili tujifunze kwayo, kwa ule ugonjwa tupate kitu na sisi siku za leo. Sasa twende 24 tafadhali.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu 11:24.
Ndiyo.
Martha akamwambia,
Martha akamwambia, najua ya kuwa
najua ya kuwa utafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
utafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
25.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
mimi ajapokufa atakuwa anaishi. 26.
Ndiyo.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Unaona, makofi kwa Yesu. Kuna kitu hapo?
Je, unayasadiki hayo?
Ehe. Je, unayasadiki hayo? Ukimwamini Yesu hutakufa kabisa hata milele. Na huku anazungumzia aniaminie hata kufa. Nakwambia tafadhali tutafakari maandiko vizuri. Kuna andiko moja mtanitafutia mlio na Biblia. Yesu anasema hawa watu waliosimama hapa hawatakufa hadi siku ya mwisho ifike. Sasa hawa ni watu tangu Yesu alipokuwepo mpaka leo, hawa watu bado wapo. Alikuwa anazungumzia wale walio watakatifu ndani ya roho zao hawataonja mauti, kwa sababu mauti inaonjwa na wasio na Kristo. Makofi kwa Yesu. Ukiwa na Kristo una mauti ya roho, wewe utabaki mzima milele na milele. Amwaminie Yesu, Biblia inasema hata kufa. Sasa tunapoambiwa kwamba tufufue wafu katika Yohana 10 pale mstari wa 8, je, ni wafu gani wanaozungumziwa? Yesu anazungumzia kukomboa roho za watu zilizokufa katika dhambi. Hizo ndizo twende tukazifufue. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Kubali Yesu akushike mkono, utakufa kabisa, utakufa milele, utaishi, utaishi ndani ya Kristo.
Amina.
Makofi kwa Yesu. Ukiona mbwa ameuma mtu, jua ameamrishwa na bosi wake. Si sawa? Mbwa haumi mtu bure bure. Karibu mtumishi, karibu.
Marko 9:1.
Marko 9:1 twende nalo. Hapo sijamaliza, tutarudi hapo kwa Yohana kidogo. Marko 9:1, wasomaji.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 1.
Ehe.
Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa
Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa
wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa,
ambao hawataonja mauti kabisa,
hata watakapouona ufalme wa Mungu
hata watakapouona ufalme wa Mungu. Yesu anamaanisha nini?
umekuja kwa nguvu.
Akawaambia na watu, kuna watu hapa hawataonja mauti. Hebu fikiria, tangu wakati Yesu alipopaa, hao watu bado ni wazima wa mwili. Alikuwa anazungumzia roho zao zimepona, na wao hawataingia jehanamu wala hawataonja mauti ya jehanamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha tuangalie pale 25 na 26 Yohana 11, Yohana 11 25 na 26.
Kitabu
Yesu akamwambia, tulia tu, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani ajapokufa, sasa ajapokufa anaondoa mwili sasa. Ajapokufa mwili, lakini katika roho anaishi.
Unapolala kaburini unaishi, maana uko na roho ya Baba ndani yako. Makofi mazuri. Tuondoe miungu jamani, tuondoe miungu, tuondoe miungu, tuwe na roho ya Baba. Tuondoe milima, tuwe na roho ya Baba. Makofi kwa Yesu. Kwa nini huyu mtu hata hajapokufa anaishi? Hili swala lijiulize, na tunazungumzia mtazamo gani? 26 anasema, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Aishie na kumwamini Kristo hata kufa.
Milele.
Anazungumzia ndani mwetu. Kristo akikaa, no death. Ndio, kuna wachungaji wengine kwa madhabahu yao wanasema hakuna kifo katika hii huduma.
Amina.
Muelewe tu vizuri kwamba hakuna kifo cha roho, cha mwili watu lakini anajaribu kulea hizi roho zisife hata moja. Ukisikia akisema hapa kwangu hakuna mtu atakufa hapa, mwangalieni kwa mtazamo wa roho, kwa sababu ni lazima na ni maagano tufe mwili. Sasa mtu akikwambia hakuna kifo hapa ndani, ni kwamba yeye mchungaji anafanya juhudi na bidii ili hata mmoja asikose mbingu. Hiyo ndiyo juhudi anayofanya. Makofi kwa Yesu. Msiseme natetea mtu. Makofi mazuri.
Amina.
Haya, sasa wacha tuende kwa Marko. Marko 5, tuko kwa kufufua wafu. Marko 5 anzia 38 mpaka 43.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 5.
Kidogo mtumishi, ninaomba tu mpendwa, hapa kwa ibada tuko na muda mchache tu sana wa kuhubiri, lakini maandiko haya ninayopeana jaribu kuyasoma kuanzia mwanzo, na nina imani ukifika kwa haya maandiko yote tumesoma utakuwa umekombolewa na umepata kitu, si ni sawa? Mimi nasoma tu kwa kifupi ili nikikupa mwongozo, lakini ukisoma mwenyewe utajipatia mambo mazuri zaidi. Marko 5 anzia 38, mtumishi wa Yesu.
Marko mlango wa 5 mstari wa 38.
Amina.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi,
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi,
akaona ghasia
akaona ghasia na watu wakilia,
na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu.
wakifanya maombolezo makubwa.
39.
Ndiyo,
Alipokwisha kuingia,
walipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia?
akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa,
Kijana hakufa, bali amelala tu.
bali amelala tu.
Sikiza hiyo misemo ya Yesu. Watu wanalia, watu wanapiga kelele, mwanangu, mwanangu, mwanangu ameaga, mwanangu amekufa. Hata wengine hizo ghasia ni kwamba kuna wale washasema ya kwamba ndugu yetu ameuawa na ni kina fulani wamemuua. Sasa wanateta na ndugu zao, ndugu yetu amekufa, hichi si kifo cha kawaida, ameuawa, ghasia. Lakini Yesu alipofika akawaambia, tulieni, tulieni tu, kijana hajafa, amelala tu. Makofi kwa Yesu. Twende twende mtumishi.
Mstari wake ni wa 40.
Ehe.
Wakamcheka sana.
Wakamcheka sana.
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
akamtoa babaye yule kijana na mamaye
akamtwaa babaye yule kijana na mamaye
na wale walio pamoja naye,
na wale walio pamoja naye,
akaingia ndani alimokuwamo
akaingia ndani alimokuwamo yule kijana.
yule kijana. 41.
Ndiyo,
Akamshika mkono kijana,
akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi.
akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana nakwambia,
Tafsiri yake, msichana nakwambia inuka.
inuka. 42.
Tosha. Hebu twende 40, twende mpaka 43. Ehe.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Mara wakashangaa mshangao mkuu.
Mara wakashangaa mshangao mkuu.
43.
43.
Akawaonya sana mtu asijue habari ile.
Akawaonya sana mtu asijue habari ile.
Akaamuru apewe chakula.
Akaamuru apewe chakula. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Yesu akaingia akamkuta kijana. Kijana, watu washalia, watu washasema huyu ameenda. Lakini Yesu kwa vile alikuwa na uwezo wa mambo yote, katika tukio hili Yesu alimponya yule kijana kwa mwili akasimama, na kwa roho pia akasimama. Ila katika jibu la Yesu linaturejesha kwa kitabu cha Yohana. Yesu anaposema kijana amelala tu, bado hajafa. Yohana 6:63 inasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Kama roho ya huyu msichana ilikuwa nzima, basi hiyo roho yake ingeweza kusimamisha mwili, maana Yesu alionyesha kwa mfano. Pigia Yesu makofi mazuri. Roho ndiyo itiayo nini? Uzima. Na Yesu akaonyesha mfano kwamba huyu anaweza kusimama akatembea tena, lakini cha muhimu ni kwamba kijana alikuwa mtakatifu, na Yesu akaonyesha mfano. Hapo chini anasema hili jambo msiende kumwambia mtu. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Yesu anadili na roho kwa mifano aliyotumia hata kufufua mwili, lakini lengo lake ilikuwa tuelewe roho ndiyo muhimu katika mwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Niko na swali hapo. Kuna mambo mengine madogo madogo huwa tunapenda kuyaangalia kisha tunayaacha, tunayaangalia vizuri. Katika kitabu cha Mwanzo 8:21 na 22 inasema ya kwamba mawazo ya mtu ni mabaya kuanzia ujana wake. Hebu nakupa homework kidogo, fikirie. Wakati andiko linaposema hapo kwa Marko kwamba kwa vile alikuwa amepata miaka 12, inaweza kuwa hii miaka 12 ndiyo ya ujana ama namna gani? Homework, wacha tuendelee. Twende kwa kitabu kingine. Si amesema hapo alikuwa amepata miaka 10 na ujana unaanzia miaka gani? Kama Yesu ametaja hapo kwamba alikuwa anapata miaka 10 na hiyo, utatafakari na nina imani Yesu atakufunulia zaidi. Tutayaongea tena siku nyingine. Ningependa twende kwa Luka 15:24, alafu nafikiri hapo nitakuwa nimekupatia uamuzi ambao utakusaidia. Luka 15:24. Tunazungumzia kifo, fufueni wafu. Tunazungumzia kifo gani na tunakufa kifo gani? Unaweza kufa vyote na unaweza pia katika njozi ukaonyeshwa mambo ya kifo. Tafadhali jua kutafakari. Luka 15:24
Inasema, kwa kuwa huyu mwanangu
Kidogo, hizi ni habari za mwana mpotevu, alikuwa amepotea na sasa amerudi. Twende.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana, Wakaanza kushangilia.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Keti tu mtumishi. Huyu baba alipoona mwanawe amekuja na alikuwa amepotea, akawa na furaha huyu baba. Lakini kwa matamshi yake anayotamka huyu baba ni kwamba huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Lakini mimi na wewe tunaelewa kwamba huyu kijana hakuwa amekufa mwili. Huyu kijana alichukua tu mali ya babake akaenda kuzitapanya. Mbona babake anasema mwanangu alikuwa amekufa? Anazungumzia kifo gani? Ndio nataka uelewe maandiko kwa mtazamo kama huo, kwa sababu huyu baba analia, mwanangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Lakini stori yote haikutuambia kwamba huyu mtoto alikuwa amekufa mwili, bali huyu mzee anazungumzia kifo cha roho. Alikuwa amepotea na sasa amerudi. Huyu mtoto alikuwa amekufa katika matendo ya dhambi na sasa amejitambua akarudi katika Sehemu ya roho amefufuka. Makofi kwa Yesu. Hilo andiko liko wazi sana ya kwamba mtoto alikuwa amekufa lakini amefufuka. Anazungumzia mambo ya roho. Huyu baba ni Yesu Kristo na mtoto ni mimi na wewe. Kabla hatujaokoka ama yamkini hata hivi sasa, huenda ikawa kuna vitu ndani yako vinaweza kukuua, lakini hukufa mwili bali umekufa roho. Makofi kwa Yesu. Nataka kuzungumzia, bado tuko katika kuelewa maandiko. Ninataka kueleza jambo kuhusu ni nani aliye mkubwa kati yetu. Hili ni swali ambalo Yesu aliulizwa. Na kabla sijaeleza hiyo, ningependa kujieleza ya kwamba unaona hivi vyeo na ukubwa mara nyingi usivikimbilie wala usivitamani wala usivitafute. Kikija kwako ni kije kwa neema, na kikija kwa neema kitakaa vizuri. Si ni sawa? Tusivipiganie, maana hivi vyeo vinatufunga. Vyeo vinafanya nini? Vinatufunga. Kwanza nisomee Waefeso 4 anzia 1. Paulo anasema amefungwa katika Kristo Yesu. Nafikiri huu ndio utakuwa ujumbe wangu nikiwa namalizia. Yesu amefungwa katika Kristo Yesu. Hebu soma.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ehe.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
Ehe. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
mwenende kama inavyostahili mwito wenu mlivyoitiwa.
Mstari wa pili.
Tosha. Paulo amefungwa katika kifungo cha Bwana. Paulo ni kiongozi, na ule uongozi umemfunga Paulo katika utumishi ndani ya Kristo. Na hata wewe kuwa ndani ya Kristo umefungwa na sheria za Kristo. Nasema hivyo kwa nini? Unaona kama vijana wetu hawa huwa wanafikiria kuwa baba ni jambo rahisi sana. Anasema tu mimi nataka kuwa baba, wacha niwe baba. Lakini baba ni cheo, na hicho cheo cha baba kitakufunga, maana kitakufunga kwa majukumu ya kutafuta unga. Ukiingia tu kuwa baba, umefungwa katika sheria ya ndoa. Kwa hiyo ukiingia tu katika kuwa baba, ukiingia tu katika kuwa mama, umefungwa saa zote, utakaanga. Utakuwa unachemsha na kukaanga, ni kifungo kimekufunga jikoni, kwa sababu umeingia katika sehemu nyingi na wewe una cheo katika hiyo ikulu ya jikoni. Kwa hiyo chochote kinachoitwa ukubwa ni kifungo. Vyeo vingine kabla hujachukua, fikiria kwanza. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona sasa hivi rais wetu wa Kenya Ruto, pale nyuma kabla hajakuwa rais alikuwa hafungiki, hata anaweza itwa mahali popote akaenda. Lakini kwa vile sasa hivi rais ana watu karibu 60 nyuma yake, amefungika, amekabwa. Hata akiingia tu kidogo mahali, habari tayari, kwa sababu amefungika na kile cheo, ingawaji ni cha kidunia, lakini kimemweka mahali amefungika. Hawezi toka nje ya Kenya bila sisi kujua. Akienda tu kula nyama choma tumeambiwa, akivuta sigara tumeambiwa, akifanya, yani amefungwa na kile cheo, si sawa? Kwa hivyo ukipewa cheo umefungika, na ukipewa cheo wewe ni mtumishi. Mtu yeyote aliye mkuu ni mtumishi wa wengine. Pigia Yesu makofi. Kwa mfano kama mimi sasa ni mchungaji, niko hapa, nimefungwa na sheria za Kristo. Kuna mambo siwezi fanya, yamkini wewe unaweza fanya labda ikiwa labda umeteteleka, lakini kuna mambo mimi siwezi fanya. Huwezi kuniona naingia guest. Pastor. Yaani nimefungwa na mambo mengi. Kuna vitu siwezi fanya. Hata nikiingia kwa gari mtu akinitukana, Naweza kusikia, lakini nikakumbuka upasta nikasema haleluya, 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 haleluya. Hata nimlipie huyo mtu gari kwa sababu nimefungwa. Tabia zangu zikionekana ndani ya ile matatu, pasta huyo. Kwa hivyo vyeo vingine vinatufunga. Hasa ukiamua kumtumikia Yesu umefungika. Ndiposa mimi nashauri tu, hii ni mawaidha yangu, mtu kuwa pasta kwa miaka 20, 25, wapendwa, ni changamoto. Na wengi ambao wamekuwa mapasta katika umri huo mara nyingi sana wameishia kuanguka ama kuacha ule utumishi, kwa sababu bado ni umri mchanga sana kwao. Pasta kama ni vizuri uwe na 40, 45 kuendelea. Yaani kuna vitu fulani ushapitia, kuna mambo fulani ushaona, kuna kitu unaweza shauri mtu. Lakini sasa uko 20, 25, na jamaa bado wanapita, bado macho unachungulia. Mambo itakuzidi tu. Itabidi sasa uwe wacha twende kwa andiko, tuachane na hiyo. Haya, twende kwa Luka. Ukubwa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Jitahidi sana kuwa mjinga mjinga katikati ya watu wajuaji. Naleta ukubwa. Hebu twende kwa Luka 22:24. Ni swali Yesu anaulizwa ni je, ni nani mkubwa? Huu ukubwa tujue ni nani mkubwa. Hii yote leo nimeleta tupate kuelewa baadhi ya maandiko, na pia kwa hili najibu swali la mtu ambaye aliniuliza huko katikati. Na niko na maswali mengine nitayajibu tu siku nyingine, lakini hili ni mojawapo ya swali la mtu hapa ndani ambalo nalijibu. Luka 22 mstari wa 24.
Inasema, yakatokea mashindano kati yao
Ehe. Yakatokea mashindano kati yao
kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa.
kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa.
25 Akawaambia, wafalme wa mataifa
Yes. Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala,
huwatawala, na wenye mamlaka juu yao
na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili.
huitwa wenye fadhili.
Ehe.
26 Lakini kwenu ninyi
Lakini kwenu nyinyi, sikiza hilo jambo, lakini kwenu nyinyi, hao ni watumishi wake, lakini kwenu nyinyi sivyo.
sivyo, sivyo,
Ehe.
bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo,
Bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo,
na mwenye kuongoza kama yule atumikaye.
na mwenye kuongoza kama yule atumikaye.
27 Maana aliye mkubwa
Ehe. Maana aliye mkubwa ni yupi?
ni yupi? Yeye aketie chakulani
Yeye aketie chakulani au yule atumikaye?
au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani?
Siye yule aketie chakulani?
Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye.
Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Twende tu.
28 Nanyi
Ehe. Tosha, tosha tu. Aliye mkubwa ni nani? Hivi sasa mimi nimesimama hapa, ninatumika kuwalisha nyinyi. Ni nani mkubwa kati yetu leo? Nyinyi mlioketi, mabosi, mnaandaliwa chakula, mnakula. Mimi nang'ang'ana kijasho hapa kinanitoka na maswali yananingoja tena baada ya hapa ni maswali. Ni nani mkubwa? Kijasho kinanitoka na kuna maswali najua yako hapa hapa. Aliye mkubwa ni nani? Yesu anasema mimi nimesimama na walisha nyinyi. Nyinyi ndio mmeketi, nyinyi ndio mabosi. Mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa ni anyenyekee awe mdogo, ndiyo awe mkubwa kati ya wote. Kama Yesu angeangalia ukubwa wake, makofi, makofi mazuri. Kama Yesu angeangalia ukubwa wake na aseme mimi ni Mungu, siji kwenu kuambia lolote, sitawahubiria nyinyi, ni shauri yenu. Je, tungepata kitu? Lakini ananyenyekea mpaka anafundisha, anawapa watu chakula. Anasema ukienda kwa hoteli umeketi unakula, wewe Wewe unayekula ndiye boss, maana wewe ndiye unayetumikiwa. Ndivyo Yesu alipokuwa akisimama akitumika, yeye ndiye anatumika, lakini walioketi ndiyo mabosi. Si ni sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo hata wewe mahali ulipo leo usiwe mkubwa, jaribu kunyenyekea. Hata kama unao huo ukubwa, tumika, tumika kwa wote, na wale walioketi watapata faida kwa ajili ya ukubwa wako. Makofi kwa Yesu. Naenda kwa haraka kwa sababu nataka kuacha nafasi kwa maswali. Kuna swali lingine pia liko kwa Mathayo 23:9, inahusu ukubwa pia vile vile. 23:9. Mengine utachambua chambua, ninajua watu wanaelewa, na kama kuna swali pia nitajibu. 23:9.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 23 mstari wa 9.
Ehe.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
aliye wa mbinguni. 10.
10.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja,
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
naye ndiye Kristo. 11.
Ehe.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi. 11. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa 12.
Mtumishi wenu. Na yeye atakayejikweza
Na yeye atakayejikweza atadhiliwa,
atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili
na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
atakwezwa.
Tosha tu. Yoyote atakayenyenyekea katika ukubwa alionao, huyo atainuliwa, lakini yule atakayejiinua atashushwa. Makofi kwa Yesu. Msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Okay, swala kama hili huwa lina utata pia, kwa sababu kuna babako mzazi, si utamuita baba ama utamuita baba? Utamuita baba, si sawa? Lakini katika mtazamo wa roho, katika kazi za Yesu, usikimuita mtu baba ni umpe heshima yake ya duniani, lakini utukufu utabaki kuwa wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Hata mimi ninayetumika hapa leo kama mchungaji Ongoro, uongozi wa kuwa mchungaji si wangu, anayetumika ndani yangu ni yeye Kristo. Kwa hivyo utukufu wote unafaa kumwendea nani? Kristo. Hata mimi nikihubiri vizuri vipi, nisijisifu kwamba umesikia hilo neno, hilo nimelichapa bana, hilo ni langu hilo. Huko ni kujisifu mwenyewe. Ujumbe ni wa Yesu ndo ameweka ndani yangu, mimi niwapatie. Sasa huyo aliyeweka ujumbe ndani yangu ndiye Baba na ndiye kiongozi anayeniongoza hata mimi, na sitagawa utukufu na yeye. Makofi mazuri, makofi kwa Yesu. Hivi ninazungumza hivi kwa sababu kuna watumishi wamewachukulia wachungaji wao ama mabishopu wao ama viongozi wao kama ndiye Mungu wao. Nataka uelewe hapo. Hata wanamwabudu wakiomba wanasema kwa Mungu wa Ongoro. Unaona sasa? Kwa Mungu wa Ongoro ama kwa Ongoro. Unaona sasa? Wamenichukulia mimi ndiyo Mungu. Lakini ukweli ni kwamba mimi si Mungu. Kuna yule anayeniongoza anayestahili kupewa heshima zote. Kwa hiyo unapotaja baba kwa mambo ya kiroho usihusishe mwanadamu. Ukitaja baba kwa mambo ya roho, huyo huyo uko juu, zungumza naye, sawa? Unapotaja kiongozi kwa mambo ya roho, yanaenda kwa baba juu. Lakini heshima, tunaambiwa tuwaheshimu viongozi. Heshima itabaki kwa mwanadamu anayekuongoza. Makofi kwa Yesu. Ndiposa hata mimi ninawaambieni tu kabisa ya kwamba hata ninapohubiri, jaribu kurudi tena kwa Biblia na usome ile andiko vizuri na upate kuelewa vizuri. Ninakutoa kwa kuamini kila neno na kuamini kila jambo, si ni sawa?
Kwa sababu anayenitumikia mimi ama anayenitumia mimi ni nani? Ni Yesu Kristo. Na watu wengi watumishi wamepotezwa na viongozi wao ama baba zao wa kiroho kwa sababu ya kumpa utukufu kama wa Mungu. Mchungaji amesema, hiyo sasa ni point, hata hataki tena kujua kwamba amesema ni nzuri ama amesema ni mbaya. Anaposema mchungaji, una Biblia wewe, unaweza kuangalia, maana hata nami nimeangalia na nikaona hii inafaa iende hivi. Sasa ukiangalia ukiona ni sawa, usinipe mimi utukufu, mpatie utukufu Yesu Kristo. Kuna mtu anakuambia wewe mgonjwa, twende kwa mchungaji wetu bana, mchungaji wetu mkali sana. Kwani mchungaji wenu ndiye Mungu anayeponya? Hata yeye anaita jina la Baba, hata yeye anaita hilo jina. Kwa hivyo tusiabudu wanadamu, bali tumwabudu mmoja anayekaa wapi? Mbinguni. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Unajua kuna watu wamesahau hata kwamba kuna Mungu. Yeye anajua Mungu wake ni mchungaji wake. Mchungaji akifika tu kwa mchungaji amefika mwisho. Ni sawa kutuheshimu, lakini kuna viwango ambapo ukiniheshimu kama mimi ndio Mungu wako unatenda dhambi, maana yuko anayestahili kuabudiwa na kupewa sifa zote. Makofi kwa Yesu. Wafilipi 2, nafikiri Wafilipi 2:6 mpaka 11 inasema Yesu alikuwa ni Mungu, lakini aliposhuka duniani akataka kutumikia watu, akanyenyekea. Hata Mafarisayo wanamtukana, watumishi waliokuwa nao wengine wanamkataa, lakini yeye ananyenyekea kwao. Si alikuwa ni Mungu? Yeye alikuwa anaweza kusema wewe ukoma ukushike saa hiyo na wanakuwa na ukoma, lakini aliwavumilia na akanyenyekea, kwa sababu alikuwa anapitisha ujumbe wa unyenyekevu na uvumilivu ndani yetu. Kwa hivyo mbali na kwamba alikuwa ni Mungu, alitendewa mabaya na akavumilia. Kwa hivyo wewe nawe ukubwa wowote ulionao utakwazwa. Nimezungumzia maudhi katika Timotheo wa pili 3:12. Ukimkubali Kristo utaudhiwa, na ukiudhiwa jikukute usonge tena, maana hiyo ndiyo njia ya kweli. Makofi kwa Yesu. Nasema kwa hayo, Yesu Kristo atubariki, na ninaacha sasa nafasi ya maswali. Karibu kwa nafasi ya maswali. Tuende kwa haraka alafu tumalizie hapo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika Mathayo 12:40
Amina. Ni swali ama ni changizo?
ni swali tu.
Aha. 12.
Kuna 12:40. Acha tu nisome. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Siku tatu usiku na mchana.
Mchana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hili andiko kuna sijui nitamuita mtumishi fulani ama jamaa fulani. Kuna mtu fulani yuko kule Arabuni anajiita Dr. Zakir. Yule jamaa amekuwa anavuta watu wengi sana kuwatoa katika Ukristo kuingiza katika Uislamu. Na hili ni katika mojawapo ya maandiko aliyotumia.
Ehe.
Sasa kuna ile nyingine ambalo sijalitafuta kwa sahihi.
Hii anasemaje kwa hii?
Hii ambapo
Hii ya 12:40.
kama vile Yona alivyokuwa siku tatu katika tumbo la samaki, ndivyo hivyo na Yesu atakavyokuwa katika nchi, tumbo la nchi. Sasa swali langu ilikuwa ni hapa. Maana alipojibu ile swali alielekeza katika ile andiko ambapo Yesu alisema imempasa mwana wa Adamu kufa na siku ya tatu kufufuka.
Ehe.
Lakini alipofanya yale mahesabu katika hilo andiko ambapo sina, kama kuna mtu analo anaweza kusaidia, alisema ile andiko alithibitisha alitoshi siku tatu.
Oh, mchana na usiku.
Mchana na usiku alitoshi hizo siku tatu.
Na sisi huwa tunajua kwamba ali Friday,
Ilikuwa Friday, Sunday, akafufuka.
Saturday, Sunday. Ehe.
Ambapo akisema mchana na usiku haitoshi, itakuwa
Itakuwa ni Jumatatu ambayo huwa wanasema ni good Easter Monday.
Easter Monday.
Kwa hiyo sisi huwa tunamalizia Sunday, wale wanaoshirikia Pasaka wanamalizia Sunday alafu Monday.
Kitu Amefufuka, alifufuka.
Ehe.
Yaani wanasherehekea alifufuka jana.
Ehe.
Sasa ndo anasema kwamba ukifuata Biblia itakuwa ni uongo, si kweli.
Ehe.
Sasa katika ile maandiko kukanganya ndio nilikuwa naomba kama unaweza kufafanua zaidi.
Hii pia inaweza kuwa ni mojawapo ya kukanganya kwa sababu ile pia inasema siku ya tatu akafufuka. Sasa ikiwa inasema siku ya tatu akafufuka, si ni Friday, Saturday na Sunday ni siku ya tatu, si sawa? Sasa inapishana na hii ukihesabu, maana hii imetaja usiku na mchana, lakini ile haikutaja usiku na mchana. Ile tumesoma ni ipi? Hebu irudiwe. Soma Luka 24:7. Siku ya tatu atafufuka. Ziko kwa hizi, hata Yohana iko pia, lakini soma Luka 24:7.
Luka 24 mstari wa 7.
7.
Akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Ehe. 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 Na kufufuka siku ya tatu. Bartimayo ikiwa umesimama siku ya tatu, ukihesabu wewe kutoka Friday ni ngapi?
Ni
Usiku, hesabu tu siku, usihesabu usiku na mchana.
ndiyo Friday, Saturday, Sunday.
Saturday na Sunday.
Siku tatu itakuwa
Okay. Hiyo ni siku tatu. Kwa hiyo hiyo tumehesabu mchana peke yake, mchana peke yake.
peke yake.
Si ni sawa? Sasa ndugu yangu Kioko, tukirudi kwa ili andiko ambalo umelisoma, kweli inaweza kuwa ni mojawapo ya mambo ya kukanganya kweli kabisa, kwa sababu umesema usiku na mchana, na ukihesabu kweli inaweza kuzidi ikawa ni Monday, si ni sawa? Lakini kama vile nilivyokubali toka mwanzo kwamba Biblia ina contradictions, mambo ya kukanganya, na usiwahi kumkataza mtu kwamba hakuna, kwa sababu ziko. Sasa mtu akisema mkubalie kwamba ziko, lakini akieleza ni wewe uongozwe na Roho. Maana mengine watu ambao hawakuokoka wanaweza kuona ni ya kukanganya, lakini ni mambo ya rohoni ifunuliwe katika Roho. Lakini kama hii imepishana tu wazi kwa wale waliotafsiri na waliochapisha. Mmoja amesema usiku na mchana, mmoja amesema siku tatu. Sasa hapo inakanganya. Hapo siwezi kuingilia kwa sasa, sina jibu la wazi, lakini inahitaji sasa tuchambue maandiko tujue kweli ni kosa la wachapishaji ama kuna ufunuo wa Roho mahali pale. Kwa hivyo kwa sasa sitakujibu kwa sababu nipe muda, si ni sawa? Nafikiri inaeleweka. Kwa sababu hata ukiangalia hauwezi kubambanya na Marko amesema vingine na huyu Luka naye amesema vingine. Kwa hivyo hapo tunampa Roho nafasi atuongoze. Tutazidi tu kuchambua na tutapata ukweli. Ni vizuri tumeanza tukiyazungumzia, tutapata tu ukweli, kwa sababu wote ni waandishi na wameandika kitabu kitakatifu. Pigia Yesu makofi. Na katika kujieleza kwangu sitafunga. Kama kuna mwingine ambaye labda ana maelezo mazuri zaidi ya hayo, karibu, itakuwa vizuri, maana tunahubiri pamoja. Mpatie na yule naye atusaidie mahali. Unajua kuchambua maandiko sio jambo la mchezo na halihitaji akili moja, linahitaji kusaidiana. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nitajaribu kidogo hapa mwanzo wakati wa kuumba.
Ndiyo.
Maandiko inasema hivi, ni Mwanzo 1 hapo kuanzia mstari wa 4.
Ehe.
Nilikuwa kidogo nataka tuangalie.
Tunatafuta hiyo. Wacha tuende na hiyo, ehe.
Tuangalie kitu hapa. Mwanzo hiyo ni 1:4 inasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akaitenga nuru na giza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na liwe anga, wacha tupate kuona hii.
Ehe.
Maana hili fundisho linasema siku moja ni inabebwa na usiku wake mpaka asubuhi, ndio inaunganishwa kuwa siku moja, kwa vile tunaona hii tafsiri.
Na mchana. Hebu ngoja. Mungu akaiona nuru ya kwamba ni njema. Mungu akatenga nuru na giza, akatenga nuru na giza.
Mungu akaliita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Amezichanganya hapo chini. Amezichanganya mbili zote, usiku na mchana.
Sasa usiku na mchana
Sasa tukirudi kwa swali la yule ni kwamba ni usiku na mchana hivyo hivyo.
Siku tatu. Sasa ukienda kwa ile swala ya Kioko ya Mathayo inasema siku tatu mchana, siku tatu usiku.
Iko usiku. Usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Iko tatu tatu, kama iko tatu tatu basi itakuwa imekosea.
Wacha ajieleze kwanza. Hebu jieleze.
Nilikuwa mimi maelezo yangu ni hivi hapa kwa uumbaji. Ninasema siku moja haiwezi kukamilishwa pasipo kuwa na usiku wake. Hadi kesho siku saa 12 asubuhi ndio siku imekamilika.
Ndio.
Sasa kama leo si ni Jumapili, mpaka kesho saa 12 kwa mahesabu ya Mungu ndio tutakuwa tumekamilisha siku ya leo.
Ndio. Siku moja.
Sasa hiyo hesabu nyingine siwezi kuwa nayo, lakini kama hii ndio mimi najaribu kuelezea vile iko.
Haya. Hata mimi nimekuelewa hapo. Hebu acha tuhesabu. Friday alizikwa saa ngapi? Saa 9. Saa 6 ndio alikata roho saa ngapi? Saa 9. Saa 9 mpaka kesho yake saa 9 ni siku moja, ambapo ni Jumamosi saa 9. Mpaka Jumapili saa 9 siku ya pili.
Siku ya pili.
Jumatatu saa 9 Unaona zinakanganya tayari.
Siku ya tatu.
Kwa sababu hapa kwa kugeuza nuru na giza aligeuza tu ili kuwe na mchana na usiku, lakini ikichanganywa
Lakini zote ni siku tatu.
ni Jumatatu.
Zikigeuka.
Hebu
Manake tukiangalia hata pia ile ya Kioko, ile ya Kioko, hata pia ile ya Kioko ni nusu tatu ya mchana na nusu tatu ya usiku.
iko sawa? Hebu jielezeni tuelewe.
Ukizichanganya ni siku tatu. Unaona, kwa sababu usiku na mchana ndio ni siku moja.
Na hebu kidogo nataka mumuelewe Kioko vizuri na hili swali lijibiwe vizuri, si sawa? Kwa sababu gani? Yule bwana kule Uarabuni anateka watu wengi wanaomfuata Kristo kwa andiko hili.
Ni kweli.
Sasa mimi na wewe tunajua kwamba kama ni kusherehekea Pasaka, wale wanaosherehekea Pasaka huwa wanaisherehekea Jumapili ndio Yesu alifufuka. Sijui kama anasema vibaya wapendwa, si ndio? Ni Jumapili ama ni Jumatatu?
Pasaka ni Jumatatu.
Ni Jumatatu.
Jumatatu.
Kama ni Jumatatu ni sawa, Kioko, haina shida. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka tuelewane. Hii Easter Monday.
Hakuna Easter Sunday.
Hakuna Easter Sunday.
Kwa hivyo okay, sasa hapo tuko sawa.
Hiyo
Hapo hakuna la kutafuta tena.
iko sawa.
Hapo sasa hakuna cha kutafuta. Hiyo Jumatatu bado ni hiyo hiyo siku ambayo bado yuko kwa hiyo ndio anafufuka hiyo Jumatatu, si ndio?
Hiyo Jumatatu anafufuka kwa siku tatu.
Sasa siku ya Sabato. Siku ya Sabato ndio alifufuka, si ndio?
Sabato, hebu hiyo andiko iko kwamba alifufuka
Sababu sasa andiko sisi tumeshika ni kwa kwa na shika sababu
Sabato ijulikani.
Sabato
wanasoma.
Sabato ni ibada.
ijulikani. Sabato ijulikani.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Acha nitoe andiko lingine moja tu la mwisho.
Sasa tukubaliane kwamba umewaelewa hawa ndugu waliochangia kwamba wamechangia vizuri.
Ili mtumishi, ili wengine wasaidike.
Makofi kwa Yesu kwanza. Makofi kwa Yesu kwanza.
Amina.
Kama mmeongeza Jumatatu ni sawa, sasa ni siku tatu. Haya twende.
Twende katika Mwanzo 32 mstari wa 24.
Ehe. Amina.
Ile andiko ni hatari kwa mtu ambaye hajasimama na Yesu.
Haya twende Mwanzo.
Ngoja tulisome tu. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ehe. Ndiyo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja lake, wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Ehe. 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 Ehe.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hili andiko ukilisoma katika Kikristo ni tamu sana, litakuingia katika kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati nimewahi kugeuzwa nikaitwa Sulemani. Nilikuwa naabudu huko kidogo.
Katika maandiko ni rahisi sana kutekwa watakapokuelezea katika ule ufahamu wao.
Ndiyo.
Ile andiko ukilisoma, Yakobo alishindana na huyo mtu usiku sana. Huyo mtu japokuwa hakumwambia Yakobo jina lake, lakini Yakobo aling'ang'ana sana, hakutaka kumwacha ule mtu mpaka ule mtu akamvunja.
Ehe.
Sasa ukisoma hapo chini nasema wewe umeshinda sababu umeshindana na nani? Na Mungu. Sasa Muislamu atakuuliza, yaani Biblia wewe unaisoma, huyu ni mtu anashindana na Mungu. Nani amewahi kushindana na Mungu duniani? Hiki mnasema ni kitabu, unakiita ni maandiko. Kitabu kipi kinasema mtu ashindane na Mungu? Ndio hapo nilikuwa nasema ili kwamba ukipatikana uelewe. Lakini pia kama kuna mwingine anaeleza zaidi.
Yesu alikuwa ni nani? Yesu alikuwa ni nani?
Mtu
Yesu alikuwa ni Mungu na akavaa mwana akaja duniani na watu walishindana naye na ndiye Mungu pia. Kwa hivyo maandiko inasema wewe umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda.
Lakini sasa
Si ni sawa? Sasa shida hapa ni nini? Mungu anaweza kutoka
Shida ni ameshindana mpaka akavunjwa mguu.
Sasa Yakobo hakushindana na Mungu intentionally. Ni jambo lilitokea. Hata yeye mwenyewe Yakobo hakuwa anajua anashindana na nani. Si ni sawa? Ni mambo ilitokea. Hivi sasa wewe ukijua yule ni Mungu utashindana naye?
Huwezi.
Hii ilikuwa ni imani yake inajaribiwa. Maandiko kama haya kweli ni hatari sana. Huyo mtu anayekwambia kwamba anashindana na Mungu, je, Yakobo alipanga kwamba leo naenda kupambana na Mungu? Hata hangefika. Lakini Mungu mwenyewe kuna mambo anaruhusu yatokee kwa ajili ya wema wake. Yakobo alikuwa anaangaliwa kama kweli anaweza kusimama imara ndiyo abarikiwe.
Yeah.
Naye alikuwa amesimama imara, maana Yakobo alikuwa hajui kama anashindana na shetani ama na Mungu. Alikuwa anajua kama huyu ni shetani, twende baba, kama ni konde konde, lakini kumbe si shetani, ni Mungu. Mungu akamwambia wewe unajaribu. Sasa tunaweza kuweka tu kwa maombi pia, wakati unapoomba unaomba kwa bidii ili Yesu akupatie. Nawe ukishinda kwa hayo maombi atakwambia mwanangu umelia sana, chukua. Pigia Yesu makofi. Ongezea kama una kitu huo.
Tapeana tu mtazamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana Mtakatifu hapo 4 kuna yule mwanamke Msamaria. Wakati walipokutana, yule mwanamke alifikiria anaongea na mtu wa kawaida. Lakini baada ya Yesu alipojieleza na alipokuwa anamueleza habari za yule mwanamke na yote aliyoyapitia, ndio ushuhuda ukaja kwamba kumbe huyu ndio yule Kristo ambaye tulikuwa tunasikia habari zake. Kwa hivyo ni kama vile ilivyotokea kwa Yakobo, hakuwa na ufahamu ni kama anashindana na nani.
Ndio.
Kwa hivyo hata yule mwanamke Msamaria pia naye alishindana na Mungu pale katika kisima cha Yakobo.
Ndio.
Mbarikiwe.
Amina. Hapo inaposema ameshindana na Mungu, ameshinda Mungu na watu. Watu unajua ni huyo huyo Mungu anaweza kuwa katika mfano wa mwanadamu kama Yesu alivyovaa mwili, si ni sawa? Kwa hivyo mambo mengine tuyaangalie tu kwa undani. Kuna mwingine labda, karibu Thomas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nikiongezea andiko tu moja, Yona. Yona, unaona pia yeye alitumwa na Mungu alafu baadaye tena akaanza kushindana na Mungu. Na ikafikia kipindi akawa anakimbilia nchi ya Tarshishi. Na huku si kushindana na Mungu.
Alishindana.
Kwa hiyo si alitumwa na Mungu na alikuwa anajua yeye ni Mungu.
Akakataa kwenda.
Akakataa kwenda. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kunao, yani tuseme kunao wanaweza kushindana na Mungu. Yani kwa macho ya mwili kushindana na Mungu, yani wewe unaweza shindana na Mungu mimi kwa mfano mimi.
Yes. Hata hapa mtu anaweza kuwa hajui lakini anashindana na Mungu hata hapa sasa hivi.
Kwa hivyo yule anayeshindana na Mungu anao ufahamu wa kwamba anashindana na nani, ama sivyo? Kwa hiyo basi tuseme kuna kipindi unaweza kushindana na Mungu pengine kwa matatizo yako.
Amina.
Barikiwa.
Ndugu Thomas, makofi kwa mtumishi. Makofi. Patie Pastor James kule nyuma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nikipata nafasi tutarudi kuzungumzia, kuna mambo swali liliulizwa kuhusu chakula. Nikipata nafasi tutakuja kuzungumzia hiyo. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Wale manabii
Ndio walijaribiwa kwa njia ya imani kwa sababu ya msimamo wao mzuri.
Ndio.
Lakini kushindana na Mungu hata sasa kuko, kwa sababu bado tunaonywa tuache uasi, na uasi ndio chakula cha wanadamu wa sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa kushindana na Mungu na kuona hakujaisha, kwa sababu kama kungekuwa kumeisha wahubiri hatungepata kazi nzito za kuhubiri. Ni hayo tu, Yesu awabariki.
Pigia Yesu makofi mazuri. Asante kwa kukomboa muda. Bado Yesu anatuambia tuende hivi na sisi tunashindana naye, tunaenda hivi. Tunaenda hivi.
Mimi naona hii kushindana ambayo tunazungumzia sasa sio ile ambayo Yakobo alikuwa anafanya.
Ipi?
Hii kushindana ambayo tunazungumzia si ya Yakobo. Yakobo alishindana physically mpaka akavunjwa mguu na alikuwa anataka baraka.
Vita
Alikuwa anataka
Na vita vya leo tunavipigana wapi?
Lakini sisi hii kushindana ni kwamba mtu anafanya vibaya lakini ni kushindana. Hiyo anafanya vizuri lakini ni kushindana.
Anafanya vizuri kwa sababu anapigana na Mungu. Alimtokea ghafla.
Anataka huyu mtu ambaye anakaa malaika amjue sasa.
Oh, anataka kumjua. Ni kushindana kwa kutaka kujua kitu. Wewe ni nani? Na sasa hapo ndipo anamwambia mimi sikwambii.
Sikuachi na mimi sikuachi usiponibariki.
Alijuaje kwamba huyu mtu atambariki?
Wanajua wao.
Haya, sawa, wacha tuende kwa mwingine. Kama Emily, mpatie Emily. Ama James uko hapo? Tumemaliza sasa hivi tu.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Wajua Yakobo alipomjua huyu ni malaika, alizungumza neno moja tu. Akasema sitoki hapa mpaka unibariki. Yeye aliomba baraka. Lakini je, sisi Yesu tumemjua tunaomba baraka kweli?
Tunatafuta kinyume naye. Ni sawa. Kwa hivyo hata hivyo maandiko katika hilo andiko linasema alikuwa ni malaika yule, si sawa? Okay, tutakuja kuongea, wacha tu. Twende ndugu dadangu Emily.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka tu kuuliza swali kuhusu hivyo umetuambia ile kuomba ama kutaja pengine pasta wako, pengine kuna vile ametenda miujiza through Jesus Christ. Sasa swali langu ni kwamba je, ni makosa nikisema Mungu wa Eliya niponye ama nitendee hii? Kwa sababu unaona kama hapa katika Bible Daniel chapter 6 kuna mahali wakati Danieli mfalme alikuja akamuita pale kwa tundu, nafikiri story mnajua, ikapatikana bado yuko hai na Dario akabadilisha, akasema kuanzia leo Mungu wa Danieli afanye nini? Aabudiwe. Je, ni makosa nikisema Mungu wa Danieli?
Amina. Emily, pengine ukija ukiangalia hii video baadaye ni kwamba mimi pia nimetamka hivi, lakini baadaye hapo mbele nikarekebisha. Kwa hivyo uko right. Unaweza kusema Mungu wa fulani, haina shida. Katika kutamka kwangu mimi ni mwanadamu, nimetamka nikiwa naongea, lakini sentensi iliyofuata ni kurekebisha kile ambacho nilikuwa nimetamka visivyo. Si sawa? Unaweza kusema Mungu wa fulani, lakini utukufu usiwe wa huyo fulani. Sijui kama hapo iko sawa. Haya, sawa sawa. Mwingine karibu mama kaka.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nachangia katika yale matamshi ulitamsha miaka 12. Inaweza kuwa ujana ama ni utu uzima.
Ndio.
Hiyo maandishi nafikiri iligeuzwa wakati ile miaka ya 12 kutoka kwa 18 ya mwanadamu iligeuzwa wakati Yesu alipokuja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tusome katika Luka, hapo Yesu Kristo alipelekwa kanisani hekaluni ili akijikamilisha.
Haya, tusome soma Luka 2:46. Ama uanze 41, inatiririka tu.
Luka Mtakatifu 2 kuanzia 41. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndiyo.
Na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Kidogo mama kaka ni hapo.
Ni hapo.
Haya, twende.
43.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huku Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Hapo hapo tu.
Yatosha.
Alafu tunataka pale pa 12.
12 iko.
Alipofikisha miaka ya 12, wazazi wake walimpeleka hekaluni. Na yeye alibaki kwa sababu alijitambua sasa amefika wakati wa ujana wake.
Ndio.
Sasa hafai kupata wanawake kama mtoto. Kwa hivyo alipotimiza miaka ya 12 alijitambua kama kijana ambaye anaweza
Akaanza kujitegemea, akabaki kivyake.
Akaanza kujisimamia.
Kwa hiyo una support kwamba huenda miaka 12 ndio ujana unaanza.
Maana kwa mwanadamu, kwa akili ya mwanadamu, walipata mambo ya mzungu aliyosema 18 na wanapatanga mpaka hiyo. Lakini hapa ukisoma katika Biblia, mambo ya kiroho inasema 12, maana Yesu alianza ujana wake na kujitegemea akiwa
ndio, miaka 12. Amina. Makofi kwa Yesu. Hiyo microphone yenu iangalieni. Wapendwa, kama hakuna mwingine, ningependa tumalize mapema leo. Nafikiri tuko sawa. Ningependa kuomba na watu wale walio na maumivu na walio na mahitaji kwa dakika chache, alafu tuende zetu nyumbani. Tusimame tu, ibada imeisha.
Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Wewe ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Wewe ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Mulungu wangu, wewe ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Yesu ndauya, mara ya hii Baba, kiu yanikumbukira. Kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira. Kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira, kiu yanikumbukira.
Yesu tauya, mara ya hini Baba, kiu yanikumbukira.